Batani.
Safari ya kutoka Mikocheni mpaka Goba imefika hapa kwa mjomba Chino. Kikubwa ni kupiga story kuhusiana na kile chochote ambacho kinamhusu Chino. Hii ni kama baraka pia, kwa sababu tumetoka Mikocheni kwa maana ya show ya kwanza ya Batani tunakuja kuifanyia hapa kwa mjomba Chino. Mimi naitwa kaka mkubwa Ajiba kiongozi, niite Didagi, Edi Cheriani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Hii inaitwa Batani, lakini leo ni Furahi Day. Tuweze kuenjoy pia, twende kwa mjomba Chino tupige story zote ambazo zinahusiana na mziki wa Bongo Flava, lakini pia zinazomhusu yeye. Mjomba ni mama, so twende kwa mjomba Chino.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Anko vipi?
Safi bro.
Inakuwaje anko?
Kama kawa.
Kama kawa.
Ile ile.
Tumetembea kipande cha Goba bwana.
Bwana.
Bwana, da sio poa.
Tumejichimbia huko mzee.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao kuhusiana na gari, nyumba ni vitu ambavyo unazingatia sana kwenye usanii wako. Hii inatokana na nini sana?
Yeah. Inatokana kwanza riziki. Nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki, napata shows kila mwisho, kila wiki, kila mwisho wa wiki.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu anatubariki riziki cha kwanza, lakini cha pili kwa mtu kama kijana ni vizuri kupendelea kuishi maisha haya kwa sababu yanakufanya kuna vitu vinakuwa sio vigeni kwako na kuna vitu unakuwa unajiepusha.
Okay. Okay. Kabisa.
Unaona kuna vijana wengi wengine wanalawitiwa kwa ajili ya kupenda vitu vizuri, wengine wanafanya hivi.
Noma sana eh.
Hiyo kutokana na kutokuwa na moyo wa uthubutu wa kuamini wao kama wao wanaweza kuishi maisha yoyote pasipo kupitia shortcut au pasipo kupitia vitu vingine au pasipo kufanya vitu vingine vyovyote vibaya au biashara mbaya yoyote.
Yoyote.
So unanielewa? Ukiangalia kama hivi nchi yetu, mama yetu, rais wetu Mama Samia ameweka uhuru kwa kuwafungulia matajiri, au sio, fursa mbalimbali, maskini pia waweze kujipambania, na sababu ujue matajiri wanapokuwa wanakuwa na uhuru wa kufanya biashara zao na kufanya vitu vyao vizuri, yes, nchi inakuwa inaendelea na sisi kama hivi, kwa sababu matajiri wengi ndio wamewekeza kwenye hizi baa, matajiri wengi ndio wamewekeza kwenye hizi klabu, si unanielewa?
Okay. Maskini pia. Nchi inaendelea. Sure. Sure.
Kwa hiyo wanakuwa haoni shida kumpa Chino milioni 6 au milioni 7 au milioni 10 kuja kwenye baa tu, kwa sababu riski naye anapata imefunguka. So hiyo pia tunashukuru sana, yeah.
Okay. Okay. Hii ni mansion hii. Kwa wasanii wa zamani, wasanii wa nje tulikuwa tunaona hivi vitu, lakini sasa hivi Bongo Flava inatoa vitu kama hivi, Chino, Diamond Platnumz, Alikiba.
Na sio Bongo Flava, msanii dancer. Yes. Lakini pia msanii dancer.
Okay.
Msanii dancer wa kwanza pia tunaweza kufikia hatua hii.
Yeah. Yeah.
Nimefikia hatua dogo dogo zetu pia tunanunulia magari.
Noma sana. Nimeona kwa dogo nani, dogo Noma pia nimeona kwa meneja pia.
Au sio, maisha yanaendelea. Dogo noma, si ndo kama hivyo tunasema. Yes.
Safi sana, kitu kizuri. Wanasema ili tuamini wewe ni tajiri, lazima watu wanakuzunguka pia nao wawe na udalili, wawe na dalili ya vitu ambavyo vina element ya utajiri, si ndio? Hebu naomba unitembeze bana.
Kwenye utajiri sipo.
Hebu nitembeze. Tunaingilia hapa mlango wa mbele, si ndio? Lakini tuanze huko.
Na kila pia kitu tuanze.
Okay. Bwana Chino leo anatupigisha tour ya nyumba yake, si ndio? Kikubwa ni kuona namna gani ambavyo Chino anaishi, si ndio? Twenzetu.
Sio nyumba yangu ila ninapoishi jamani.
Yes.
Watu msio kaza wewe Chino umenunua nyumba.
Huko ni upande wa nyuma, si ndio?
Huko upande wa nyuma ambapo kuna gym hapa.
Kuna gym hapo, unaiona gym?
Kuna gym hapa ambapo
Kidogo uweke mwili sawa nini?
kaenda saa. So unajua mwenyewe karibu nataka nijae hapa.
Okay. Okay.
Kanibadilishe muonekano. Brother Nu pia anapiga sana hapa.
Okay. Numziwanda naye anapiga hapa ndio. Okay.
Dogo Sergeant pia.
Sergeant naye anapiga hapa bwana.
Na Huda pia msanii wetu mpya.
Kuna msanii anaitwa Uda. Huyo ni kutoka Wanaman kabisa.
Yes, yes. Kutoka One Man for the first time.
Okay.
Kutoka chini mtaani.
Tuna msanii kutoka Wanaman kabisa eh.
Yes, unajua bro, mimi binafsi naamini kila binadamu ana haki ya kufurahi.
Oh.
Kila binadamu ana haki ya kutimiza ndoto yake, kwa sababu watu wanapitia kwenye matatizo sana.
Okay.
Mimi mwenyewe nimepitia kwenye matatizo, najua the way ambavyo mtu akiwa maisha yake hayaeleweki, akiwa wazazi wake haeleweki, akiwa anapoteza muda kupitia kitu fulani.
Okay.
Unanielewa? Huyu pia ni msanii ambaye wa muda mrefu na ana talent kubwa, au sio bro bwana? Lakini anategemea kupitia talent yake imuokoe maisha yake, ije kusaidia na wazazi wake. Hawezi kufanya kazi nyingine. Kwanza cha kwanza huyo mtu ni mkweli kwamba haja force wala hajataka kujilazimisha. Unajua watu wengine wakidensi wakiona hakuna hela anajifanya anaenda kuuza mayai.
Kingine.
Mayai dance haina hela.
Yeah.
Ina maana huyo hana msimamo na kipaji chake na hawezi kuwa na msimamo na kitu chochote.
Huyo ana msimamo na anachokifanya, yeah. Sure, sure.
Lakini ukiona mtu bado hana kitu lakini bado Anaamini hichi ndio kitanilipa.
Mm.
Kipata nafasi Mungu akukutanisha naye mtu kama huyo, muwezeshe awini kile anachokiamini.
Kabisa, kabisa.
Kama anavyofanya pia brother Doto Magari, anafanya kitu kizuri kwa yule mwanangu Lema yule.
Kabisa. Yeah. Yule Dogolema.
Mama Toneto, Toneto, oh baby.
Chino ni moja kati ya watu ambao wanahamasisha sana upendo kwa wasanii wenzake, lakini yani ushirikiano na upendo kiujumla, si ndio? Nini ambacho kimekukuta Chino? Kuna wasanii ambao hawakupendi au wewe umeona nini hadi una kila kwenye interview zako unazungumzia sana upendo? Nini ambacho kinatokea kwenye maisha ya Chino?
Kiukweli upendo hamna kwenye industry.
Mm.
Kiukweli kabisa upendo hamna, lakini pia cha pili kutokuwa na upendo kwenye industry ndio kunasababisha inaonekana kama industry ni biashara ya kishetani.
Mm. Okay.
So unanielewa sijui.
Industry.
Kwa sababu bro, sehemu ambayo haina upendo ni sehemu ya shetani.
Yeah, sure.
Shetani ndo hana upendo.
Sure, sure, sure.
So sasa kama sisi tunamwamini Mungu na kila mtu akiojiwa kwenye interview anasema namwamini Mungu, kwa nini hauna upendo?
Mm. Yeah, sure.
Kwa nini unachukia mwenzio anapozidi sehemu fulani?
Sure.
Kwa nini unachukia mwenzio anapokuwa anaambiwa namba 1? Kwa nini unachukia mwenzio anapoambiwa namba 2? Yaani kwa nini unachukia nafasi ya mtu ikiwa na wewe una nafasi yako na tayari ushafanikiwa kwa nafasi yako?
Okay.
Kwa hiyo huu ni kukosa pia upendo.
Yeah, sure.
Ushanielewa bro?
Sure, sure.
Kwa hiyo tunasisitiza upendo kwa sababu Mungu mimi binafsi kaninyanyua kwa sababu ya upendo.
Ah,
Kwa nilipotoka na mpaka nilipo na kwa muda ambao niko kwenye game, sio kitu cha kawaida.
upendo. Yeah, sure.
Na maana Mungu kahamasisha upendo, kaonyesha upendo juu yangu mimi. Kwa nini mimi sitangaze upendo ambao Mungu kanionyesha?
Sure.
So unanielewa bro?
Sure. Sure.
That's why inakomaa katika upendo, upendo, kwa sababu naamini inawezekana kwenye upendo. Mimi mwenyewe nimeishi na washikaji zangu, mimi unajua ndugu zangu nani, wakina Mario, wakina nani, naishi nao kwa upendo. Mbona hamna kinachoniangusha? Mbona hamna kinachonizuru?
Mm.
Kwamba upendo ni kitu cha bure, lakini ni kitu ambacho kina maana kubwa sana kuanzia duniani mpaka hata kwa Mungu.
Mm.
Ushanielewa bro? Kwa that why mimi napenda upendo, napenda kuhamasisha upendo.
Mm. Moja kati ya posti zilizopita za Billnass alisema mziki ni ushetani, lakini pia Vanessa Mdee amesha kukoti kitu hicho hicho ambacho mziki ni ushetani. Wasanii ambao wamekutangulia kama hao, ukiona wanaongea kitu cha ushetani kuhusiana na mziki, wewe inakupa picha gani?
Inanipa picha kwanza, cha kwanza naona ni watu ambao wanahitajika maombi.
Mm. Okay.
Wanahitajika maombi kwa sababu huwezi kumpa nafasi shetani, ushindi shetani, wakati unajua huyo shetani hajawahi kukunyanyua, au pengine labda wamenyanyuliwa na shetani.
Mm. Eh, yeah, sure, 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 sure.
That's why wana believe kwamba mziki ni ushetani, au wanaweza kuongea kitu kama hichi mbele za watu.
Okay.
Kwa sababu leo unavyoongea hivyo, kuna mwingine anaichukua tofauti, anaona kumbe mziki ushetani, huwezi kufanikiwa bila Mungu, ngoja niende kwa mganga, au ngoja niende nikafanyaje, nikapitia kwenye hao madhabahu ya kishetani.
Mm. Mm. Yeah, sure. Mm. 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 Kwa mganga. Mm. Mm.
So unanielewa?
Mm.
Msanii ni kioo, utakiwi kukizungumzia. Hata shetani ukiona kuna sehemu hapa mimi nimerogwa, utakiwi kusema nimerogwa, sema Mwenyezi Mungu ndo kanipitisha hichi, ili kuweka kipaumbele Mungu. Mungu anatakiwa kuwekwa mbele kuliko shetani. Shetani ana ushindi gani kwenye hii dunia?
Sure.
Unaelewa bro?
Sure.
That's why mimi bro sijawahi kuhofia mtu kuniroga, sijawahi kuhofia sijui nini, sijawahi kuhofia nini, ila tu huwa nachukia watu wanapofananisha mafanikio yangu kumuongelea shetani.
Mm. Mm. Shetani.
Kwa nini shetani? Uliniona mimi?
Okay.
Unaniona kwa moyo wangu ndo mtu ambaye namfagilia? Mimi simfagilii shetani, mimi namfagilia God bro. Yaani God, huyo shetani mwenyewe anamtetemekea God. Sasa God, mimi shetani
Kabisa, kabisa. Tumezungumzia ushetani. Moja kati ya skendo ambazo zilikusumbua sana nyuma, yale matatizo mliokutana nayo ya ajali, watu wakapelekea kwa maana ya kusema Chino aliwatoa kafara wenzake bana. Wewe ulizungumza kipindi kile na akaisha, lakini pia na hichi ambacho nimekuuliza mara ya kwanza, hivi vina mahusiano gani?
ndio tunarudi pale pale kwamba nachukia nguvu ya Mwenyezi Mungu imetumika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia baraka kwa wazazi, maombi ya wazazi na watu mbalimbali ambao tunaishi na kuwaheshimu sasa hivi, au sio bwana?
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaambiwa mzazi ni yule yoyote ambaye unakutana naye hata kwenye maisha yako ya kawaida.
Sure.
Ukiona mtu mzima kakuzidi, mheshimu, mpe nafasi ya kumsikiliza, atakufanya uwe kama mwanae, kwa sababu mtu yoyote mzima anakuwa na hekima.
Mm. Mm.
Yaani huwezi kubishana na mtu aliokutangulia. Anakuwa ni kweli kapitia mengi kuliko wewe.
Okay. Sure.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye pia natoa nafasi ya kumsikiliza mtu mzima yoyote.
Mm.
Kwa hiyo vile ambavyo nasikiliza inanifanya pia wananiona kama mimi mtoto wao pia.
Mm.
Nazivuna pia baraka kutoka kwao pia.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli inaniumiza na sipendi watu wanaponiunganisha mimi na hayo madhabahu ya kishetani.
Mm. Mm.
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga, sijawahi kubelieve.
Okay. Sure.
Yaani hata ikitokea kwenye nchi hii ni nyongwe kwa ajili ya kumkubali shetani, siwezi kumkubali shetani, bora ni nyongwe.
Mm. Mm.
Mimi nampenda Mungu, namwamini Mungu na natamani kila mtu amwamini Mungu.
Mm.
Nchi yetu imebarikiwa na Mungu, nchi yetu ina amani pia, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa nini tunaongelea mambo ya swala ya shetani?
Mm.
Na naamini hata wasanii wengi wamefanikiwa kupitia Mungu tu.
Yeah, sure.
Ila sasa kwa sababu unajua kila mtu ni wewe mwenyewe kuelewa kitu gani Mungu amekufanyia.
Mm. Sure.
Mwingine anaona sasa hivi Mungu kama nguvu zimeisha, ngoja niende kwa mganga. Lakini
Lakini ukikutana na comment kama hizi kwenye social media zinakukata sana.
yeah, sana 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 kwa kiasi kikubwa. Na ambapo kuna muda naonaga hao watu wa media nao mashetani nini, kwa sababu kwa nini ukiniona mimi unakubali kwamba kunawezekana na nguvu za giza?
Mm. Mm.
Kwa nini unaulizia swali za nguvu za giza?
Mm.
Kwa nini msiulize maswali ya Mungu tu?
Okay.
Kwamba Mungu kakusaidia kiasi gani kufika hapo? Kwa nini tusiweke kipaumbele Mungu?
Mm. Okay. Chino, hii ni nyumba kubwa sana, si ndio? Na hapa tulipo tuko sebleni. Hii ni kama kule tunaishi na vijana wengi kama tulivyokuwa tunaishi kule, au hapa kidogo kidogo tumetengeneza standard?
Hapana. Hapana, sasa hivi ile haipo tena.
Mm. Mm.
Namshukuru brother yangu, babangu mwenye nyumba kule, Mzee Munisi.
Mm. Mm.
Alikuwa akinifundisha pia vitu vingi sana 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 sana.
Mm. Mm.
So nimejifunza na nimelifanyia kazi. Wewe umeona hamna mtu hapa. Hapa naishi watu watano tu ambao mdogo wangu yule na watu wengine tu.
Yeah, sure. Mm.
Na huyu ndo amekuja jana, msanii wangu mpya wa Wanamani, tutamuintroduce rasmi.
Mm. Okay.
Tunaweka mipango sawa, tuna ofisi yetu Sinza pale, tuko kwenye mipango ya kuikamilisha, tutaizindua, ndipo tutaanza kutambulisha na watu ambao tuko nao kwenye Wanaman Label.
Mm. Ndio. Mm. Na atakuwa msanii wangapi kutoka Wanaman?
Huyu ni msanii wa kwanza kama artist, solo artist ambao tunaanza naye chini, kama nilivyokuambia story yake nilikwambia nyuma.
Okay. Okay.
Ni mtu ambaye ana ujasiri na ana ukipaji, lakini ana uvumilivu na kitu anachokipenda.
Mm. Na kipaji kikubwa.
So time hata kipaji kinaweza kisiwe, lakini the way wewe una believe nini kwenye kitu chako ambacho unakiamini.
Sure. Mm. Mm.
Watu wanashindwa kukaza kuamini vitu vyao. Ndio kama nilivyokuambia, wengine wanaenda kuuza mayai.
Mm.
Mwenyewe kwa photographer sasa hivi kawa dread. Na maana hana msimamo.
Noma sana, noma sana.
Sio kwamba mafanikio ni vile ambavyo unakuwa na energy na kitu ambacho hakikutesteleshi kwa chochote kupitia unachokiamini.
Energy, okay.
Hayo ndo mafanikio.
Mm. Okay, okay.
Na maana asingeamini leo tusingekuwa hapa.
Kabisa.
Singekuwa anafanya biashara zingine.
Kabisa.
Lakini bado kabelieve, kapoteza muda mrefu, kaanza muda mrefu. Mungu akimjalia na imani ya Tanzania watampokea, atasimulia story yake zaidi mwenyewe.
Mm. Sasa.
Anajua watu wangapi kaasa nao ambao sasa hivi wakubwa. Anajua kapitia mengi lakini bado yupo mpaka leo.
Okay. Tutatafuta wasaa na muda mzuri wa kuzungumza kuhusiana na msanii pindi ambapo mtamtoa.
Yes.
Umemzungumzia mwenye nyumba aliyepita, amekufundisha vitu vingi sana.
Yeah.
Sasa hivi kinachoendelea mtaani, Chino amefukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amekaa mara ya kwanza. Hebu tuiweke sawa, tuiweke clear hii kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanakufahamu, si ndio? Nafahamu pia, lakini nikizungumza mimi nitaonekana muongo, lakini akizungumza Chino mwenyewe watu wataamini na wataenda nayo hiyo.
Ushafikia umri huu kwanza uweze kufukuzwa sehemu, na hasa kwa level hizi ambazo niko mimi niko nayo.
Yeah. Mm. Mm.
Mtu anayefukuzwa ni labda kwa wateja.
Okay.
Unanielewa sijui.
Mm.
Lakini mimi mtu ambaye sijai hata bangi yenyewe sijui chochote.
Mm. Mm.
Mtu ambaye kila siku mimi nikiwa na kilio namlilia Mungu wangu tu.
Okay.
Hata wazazi wangu sana sana nawashirikisha kwenye mambo ya furaha tu.
Mm.
Sasa mtu kama mimi nawezaje kufikia hatua hiyo mbaya? Mimi sijawahi kufukuzwa sehemu yote na sitokuja kufukuzwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sina ubaya na mtu na siamini kwenye ubaya, siamini kwenye kumkomesha mtu, siamini kwenye kukomeshana na mtu.
Mm. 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 Mm.
Mimi kila maamuzi langu huwaga namshirikisha Mungu, ndo linatokea uamuzi. Iwe kufanya kazi na mtu, iwe kutokufanya kazi na mtu, huwa namshirikisha Mungu na namshirikisha sio kwa ubaya, kwa mazuri, kwa sababu mimi napenda amani kuliko kitu kingine chochote.
Oh. Mm. Mm.
Mimi napenda amani, napenda upendo.
Kuliko kitu kingine chochote.
Mm.
Uwezo waulize hata watu wangu hawa kama wanaishi hapa wanakelekwa. Mimi ndo msanii ambaye nikiwa mbali watu wote wanatamani nirudi.
Okay.
Au si shahidi unaonaje? Yaani nikiwa mbali watu wana Chino rudi anko, anko unarudi lini?
Kabisa. Mm.
Wewe kuona wapi? Wakati zamani baba akiondoka au mtu akiondoka ndo natamani hata afadhali sasa tuwe huru.
Ni upendo mkubwa sana. Okay. Mm. Sure.
Lakini mimi nikiwepo watu wanakuwa huru kuliko hata nikiondoka wanakuwa wapweke. Kwa sababu gani? Ni maisha ambayo mimi niliyapitia.
Mm.
Kipindi mimi siko hapa, unaishi na watu kwenye maeneo yao wamejipata.
Mm.
Unataka umuone yeye kama chui.
Mm. Sure.
Unaelewa sio?
Mm.
Unataka umuone yeye kama kamishna mkuu. Sasa ndo nini? Haya maisha sio ya kwetu mzee. Unaona bwana?
Okay.
Binadamu wenzio Mungu anapokutanguliza wewe kupata riziki, kuwa faraja, kuwa njia na daraja la faraja kwa wenzio, sio kuwa njia ya kuonyesha wenzio na kuwakera wenzio.
Mm. Sure.
Hiyo si sawa.
Sawa sawa. Sawa. Turudi nyuma kidogo. Chino ni moja kati ya watu before hajafika hapa alipofika, alibahatikaga kupanga sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti. Tupe experience ya mwenye nyumba mmoja ambaye kiukweli ukimkumbuka kuna memory kibao zinakuja kichwani mwako, labda visa vyake, namna gani ambavyo alikuwa anadai, umeshaelewa. Hebu tupe experience kama Chino.
Nakumbuka tu zamani kipindi naishi na yule mwanamke wangu wa zamani Neema, tulipangaga, nakumbuka nilimpigaga tena baba mwenye nyumba mwenyewe.
Mm.
Nilimpiga kwa sababu yeye alikuwa baba mwenye nyumba.
Ilikuwaje hiyo?
Yeye alikuwa ni kama mtoto kaambiwa asimamie nyumba. Kwa Sinza nakaa chumba kimoja na yule mwanamke wangu.
Ah. Mm.
Sasa akawa na vitabia fulani, alafu na mwenyewe nilikuwa kama na kawivu hivi, kwa sababu nilikuwa naona anajifanya anamcheki sana, kila kitu anamcheki wife. Si unajua?
Ehe.
Kwa hiyo alikuwa na vitu fulani hivi kama vya unyanyasaji hivi.
Mm.
Alafu mimi nishatoa hela yangu, nikaona huyu wanaita mazoea. Tulikuwa wawili tu.
Mm.
Wawili tu.
Mtu mbili tu.
Ananikumbuka hapa.
Mm.
Alikuwa linaifaa linaenda gym. Unajua alikuwa mimi, unajua ukiniona mimi muda mwingine unaweza ukanidharau kamwili kangu hapa, lakini mimi brother nikikasirika nakuwa sio Chino huyo.
Mm. Eh, ukitoa mkono unakuwa mkono kweli.
Yaani nakuwa kama mkono unakuwa kama mbili hivi. Mwanangu Toto Badi anajua yani. Nishafanya matukio mwenyewe amini kama ni Chino huyo. Anajua mwanangu Toto Badi eh.
Au ni nani hao? Mm.
Kwani mimi nikikasirika mkono unakuwa kama unajaa, unakuwa kama kidali hivi. Yaani Mungu kanipa baraka ya ushindi hadi wa ugomvi.
Noma sana. Mm.
Mimi tangu nianze kupigana sijai kupigwa.
Okay.
Na mimi nilikuwa mtoto ambaye mkorofi, mamangu.
Au unakutana na wanyonge, wanyonge.
Hamna mnyonge brother Eddie.
Mm.
Hiyo unajua nini?
Mm.
Mimi sio mkorofi.
Mm.
Na ogopa sana mtu unamuona ametulia, alafu wewe unamuona boya.
Mm.
Alafu unamletea uboya, ubabeloni, anajifanya boya.
Mm.
Kwamba kaka nisamee bana, kama hapa nilikosea nisamee.
Inatosha. Mm. Yaishe. Mm.
Unanielewa sio bro?
Mm.
Wewe ukiendelea kuona kumbe huyu ni boya, anaambia ishi, unaendelea tena kumpandia juu.
Mm. Mm.
Mungu lazima akuchape. Ndio maana unaona mabaunza wengi wanakuja kupigwa na mtu, lazima akutane na mbabe wake mmoja.
Mbabe wake tu, okay.
Wale wanajifanyaga wakorofi korofi sana. Kwa hiyo ni maisha tu ya mfumo kwamba Mungu yupo na anavyokuumba hata na nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Unahitajika uitunze nguvu yako na uitumie vizuri.
Mm.
Usiitumie kwa kuonea watu au kwa kuona sasa mimi na nguvu na mshipa nguvu.
Watu. Mm.
Kila mtu natakiwa nimbamize ajue kwamba mimi na nguvu. Hiyo itadondoka siku moja, utakutana Brother Rufa, utakula kibao.
Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na Chino, kwamba Chino akazingua, Chino amemtosa, Mbosso kachukua nafasi ya Chino. Hii tunaiwekaje hapa?
Siku tunasainiana walikuwepo watu, walikuwa ilikuwa sehemu gani?
Mm.
Lakini mimi nataka wanisaidie kutafuta sponsor.
Mnaongea hivyo kwamba mlikuwepo kwenye huo wakati mimi na saini. Mm.
Kwa sasa ni watu wamejuaje kama niko na management?
Mm.
Mimi natafuta sponsor, huyo anamsemea yuko wapi?
Mtu wa kutia mzigo.
Tumtafute. Lakini sina hiyo story.
Lakini wewe na Mbosso mko sawa.
Mimi sina shida na msanii wote. Sasa Mbosso nakuaje kutokuwa na sana?
Mm.
Kwanza ni brother.
Wanahusisha management ya mara ya kwanza ambayo ilikuwa inakusimamia wewe ndio inamsimamia Mbosso. Baada ya kumpata Mbosso ikabidi wakuache wewe.
Sasa hapa kuna kuwa na ubaya gani? Si basi nakuwa nasimamiwa huyu huyu ajui kuimba, pengine ametoka. Kwani kuna ubaya gani?
Hamna ubaya wote.
Si Chama yuko Yanga.
Mm.
Na nini hata si kawaida tu hivyo. Sasa eti Chama ina maana ana mind nani sasa?
Yeah, sure.
Ana mind kocha wa nini?
Hapana.
Wa Simba. Na sometimes hata ukuta anarudi, atarudi tena Simba. Maisha yanaendelea. Sisi watafuta tonge. Watafuta tonge, hatutaki kuwa na chuki.
Mm.
Na hasa mimi sijawahi kuishi katika upande wa chuki. Mimi kila kitu nimekwambia bro, kila kitu mimi huwaga namkabidhi Mwenyezi Mungu. Kimetokea hichi Mungu, nasali basi una maana yako Mwenyezi Mungu. Hapo nimeflash na kuwa na amani ya moyo kabisa.
Okay.
You understand my brother?
Mm.
That's why huwezi kusikia niko kwenye bad time.
Okay.
Kwa sababu nakubaliana na kila hali. Hata leo hii itokee natoa ngoma zangu haziti, usije ukategemea Chino utamkuta kwenye depression hata siku moja.
Mm. Mm. Wewe sio mtu wa depression kabisa.
Hata siku moja. Kwa sababu naamini kila kitu God bro. Na anapokutoa hapa ana maana yake kubwa.
Mm.
Mbona alikupa?
Mm.
Si unanielewa sijui.
Yeah, sure.
Sasa kama alikupa au kama kuna sehemu ulikuwepo, kwa nini siku nyingine usiwepo hiyo siku?
Mm. Sure.
Huwezi kuwa wewe kila siku.
Mm.
Na mimi siwezi kusaidia watu wote duniani.
Kabisa.
Nikiwa kama ni mtu ambaye nilikuwa namuomba Mungu anipe mafanikio, kanipa. Lakini watu wengine pia nao wanahitaji mafanikio. Kama Mungu anaona kuna kazi bado naendelea kuifanya kwa ajili ya vijana wenzangu, ataendelea tena kunirudisha riziki kama ambavyo unaona. Naendelea kupata riziki, naendelea kuwepo.
Okay.
Lakini kuna wale wengine wanavyojipata wao hawaangalii wenzao.
Mwanza.
Wewe mtu tayari unajikuta una nyumba, ushajengea wazazi wako, ushafanya sijui nini, una magari ya thamani ambayo hukuwa na ndoto ya kumiliki.
Mm.
Katika ile timu una watu wako wengine.
Mm.
Kwa nini watu wako nao wasigawane hicho?
Sure.
Kwa nafikiri kuna wao katika timu, watu wanaofanya kazi na wewe hawana ndoto za kujengea wazazi wao, hawana ndoto na wao kuendesha magari.
Mm.
Nisoma sio bro?
Kabisa. We na Badi sasa hivi mambo fresh kabisa, tumemaliza kila kitu.
Sina shida na yule ndugu yangu, siwezi kuwa na shida naye hata kidogo, kwa sababu maisha ambayo nimeishi na yule, hata mtu mwingine yote asiingilie.
Mm. Mm. Asingeweza kuishi.
Yaani asiingilie kabisa, kwa sababu tumeishi maisha mengi na tunakubaliana sana, yani upendo wetu uko mwingi kuliko hata mambo yanayotokea.
Mm. Mm. Umekuwa maradufu. Mm.
Yes.
Kwa ile statement ya yeye kusema amekuwekea sumu ile mlimaliza na mkagundua kabisa kuweka na akaamini kabisa kwamba ilikuwa sio hivyo yani.
Hiyo kwanza hata sitamani hata iendelee kuongelewa kwa sababu sio nzuri.
Mm. Okay.
Sio nzuri, na mimi nimeflash kutoka kwenye moyo wangu.
Mm.
Wala hata sikumnukuu vibaya. Kuna sumu za aina mbili, kuna sumu ya upendo na sumu ya kuua.
Mm. Mm.
Sumu ya kuua inapelekwa polisi.
Eh, eh.
Kwa sumu ile ilikuwa ya kuua, nyie mkuelewa tu, ilikuwa sumu ya upendo tu, kwa sababu kuna time mimi pia nilikuwa busy sana na niliafu mimi yule ni mwanangu ambaye tunaongea kila dakika, kila saa, kila plani, kila kitu.
Ilikuwa ni sumu ya upendo. Okay. Mm. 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 Mm.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo ni upendo tu, mimi naamini ni upendo ulisababisha yale yote.
Kwa maana hiyo tutarajie chochote kuhusiana na kolabo nyingine ya Chino na mtoto Mbadi kwa mbeleni, si ndio?
Wala sikuwa mbaya. Yeah, yeah, of course. Yeah, of course, my boss, you know.
Eh.
This is my boss, so tegemee.
Noma sana. No, hawezi bado tuko nyumbani kwa Chino.
Sasa boss anaweza akamtupa kijana wake.
Kikubwa ni kupiga story kuhusiana na mazingira ya nyumbani kwake, lakini pia kuhusiana na mziki wake na story nyingi ambazo zinamhusu yeye. Twenzetu juu akatuonyeshe.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Chino, mimi na swali moja la kizushi ndugu yangu. Umeshawahi kufuga ndege kwa maana ya njiwa au ndege yoyote?
Kijijini kwetu kwa Ifakara, long time.
Okay. Watoto wa mwaka 2000 waamini kwenye Chino. Tupe experience. Chino, ukipewa ndege mnana utafanya vitu gani na vitu gani ambavyo vya kumwekea mazingira mazuri ndege wako mnana? Muziki wa Bongo Flava.
Ndege mnana au nani Lina? Lina.
Wewe sasa ndo tuambie namna gani ambavyo unaweza ukaishi na huyo ndege.
Mbona nicheka? Ndege kama ndege au ndege wa aina nyingine?
Noma sana.
Bana eti ndege kama ndege au ndege wa aina nyingine unamsemea?
Ndege ndo tuwape experience watoto wa mwaka 2000.
Sasa mimi uninyoshee hapa, ndege ni ndege au ndege ndege?
Ndege kama ndege. Ndege kama ndege.
Sasa mimi Kumuona ndege mnana. Ndege mnana anakuaje? Mimi najua njiwa, shore,
Okay. Okay.
kuna njiwa pori, kuna dukuduku, kuna shorwe, shorwe naye kama na kibwenzi hivi. Hapo ndege ndege wengi najua, nimesahau wengine majina, ila kijijini enzi hizo tulikuwa
Chino bana, tumepiga story nyingi sana ndugu yangu. Kwanza asante kwa kunitembeza ndani, lakini pia nina challenge yangu hapa inaitwa AOB, ndio? Zamani hata pia shule ya msingi huko kulikuwa na multi choice matching item. So hapa tuna multiple choice yetu hapa, si ndio? Nina two dancers wa kike. Kuna dansa A na dansa B. Chino anatakiwa mchague dansa mmoja wa kike katika dansa A na dansa B.
Chagua hapo A.
A, umemchagua Angel Nyigu na dansa alikuwa ni Baby Drama na Angel Nyigu. Noma sana.
Sio mbaya, wote nawakubali hao.
Sio mbaya, huu ni uchaguzi tu.
Na wote nawakubali.
Tukae vizuri. Wote wanakubali. Lakini pia nina matajiri wawili wanamiliki timu za hapa nyumbani, Simba na Yanga. Kuna tajiri A na tajiri B. Wewe unachagua tajiri gani?
Nachagua bia.
Unachagua B eh? B umemchagua Mo bwana. Wewe ni Simba wewe.
Ni Simba hiyo nimeiotea kabisa. Siwezi kukosea chama langu.
Umeiotea hiyo. Okay, sawa. Hapa kuna wasanii wawili wa Bongo Flava. Mmoja mwanao ndugu yako kabisa, rafiki yako, lakini pia mwingine kutoka amejiondoa hivi karibuni WCB katoka. So kuna A na B, wewe unachagua ipi? Chino!
Hapa nachagua A.
Wow, amemchagua mtoto Mbadi bwana. Alikuwa mtoto Badi na Mbosso. Kwa hiyo amemchagua mtoto Mbadi bwana.
Huyo mtu hatari. Yes.
Damu kweli nzito kuliko maji.
Kuliko maji sasa ufikiri nini?
Yes, safi, ni kitu kizuri pia. Lakini pia na two DJs wa kiume ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda chetu cha burudani. Nina DJ A na DJ B. Siwezi kukutajia majina, nikutajia majina. Okay, ngoja nikutajie majina. Kuna Joz na DJ Ali B. Sikwambii A yuko nani na B yuko nani. Unatakiwa wote.
Hapa namchagua B kwa sababu japokuwa wote nawakubali.
Ehe.
Wote nawakubali ila nachagua B na A.
Bwana umemchagua B au A? Usijifanye mjanja.
Nimeanza na B lakini wote nawakubali.
Ehe.
Kwa hiyo nimeanza na B afu nimerudi tena A. Kwa hiyo sasa anza kuijaji hiyo ndio naanza kuitaja B.
Unatakiwa uchague moja, wote unaokubali. B, okay, B ni Ali B.
Yes.
Hongera bana.
Kubali.
Ali B bwana, Chino kwenye machaguzi yake akakuchagua wewe, lakini pia nina watu wawili kutoka kwenye kiwanda cha Singeli. Nina Dullah Mkabila, nina Meja Kunta. Sikwambii A yuko nani, sikwambii B yuko nani. Chagua hapo wewe.
Hapo nachagua A.
Umemchagua Dullah Mkabila bwana. Kwa umemkataa Meja bwana, eh? Why bwana, why?
Sijamkataa, wote nawakubali wanangu hao.
Okay, sawa, tumalize ya mwisho.
Hao wote nawapenda.
Nina wachezaji wawili wa Simba na Yanga ambao sasa hivi wote ni wanatabiriwa kuwa ma MVP. Nina Pacome lakini pia nina Charles Ahoua. Sikwambii A yuko nani, B yuko nani.
Huyo mtu hatari sana. Huyo hapo nachagua B hapo, Ahoua.
Ah, umeua. Bwana anaitwa Chino Wana Man, nilikuwa nyumbani kwake kipande cha Goba. Mimi naitwa kaka mkubwa Jiba Kiongozi, tuko Batani leo. Twenzetu nje tukampe challenge ya mwisho alafu tuseme bye bye kwa sababu Chino ni uncle, uncle ni mama. So niko kwa bi mkubwa pia.
Abantu bose na makise.
Hii ni Batani.
Yaani ukija upande huu mimi ndo hesabu moja, yaani ukienda moja.
Twende.
Haya. Tunaanza eh? 1 2 3 twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Piga picha. Hamna, tunataka piga picha. Inaitwa mzunguko challenge. Chino kapiga mzunguko wake, lakini picha ambayo amepiga hii hapa. Noma sana. Hii inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jiba Kiongozi, niite Edi Dagi, Edi Cheniani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Tufurahi kwenye Batani. Asante kwa yule ambaye amenitazama na kunisikiza pia. Asante kwa Shaving Outfit kwa kunisababisha niweze kupendeza hivi ambavyo nimependeza pia. Tuko Gobani lakini tunaelekea Mikocheni. Alafu nasema asante kwa muda wako kunitazama na kunisikiza pia. Twenzetu mazee.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.